Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa Dreamer Online Television. Kama ilivyo ada, tumepata maswali mengi sana kuhusu kipato. Wakulima wengi sana wamekuwa wakiuliza ni kwa namna gani wao wanafuata taratibu, lakini mwisho wa siku kwenye kipato wanapungua kidogo. Lakini siku ya leo tumekuja na mtaalam tena atalizungumzia hili swala, ni kwa nini wakulima wanalalamika kwamba wanafanya kila procedure wanafuata, lakini mwisho wa siku kipato kinakuwa sio cha kutosha. Sasa siku ya leo tuko na mtaalamu wetu, atazungumza maswali yote ambayo mkiwa mkiuliza na atayajibu hapa hapa. Asante.
Karibuni. Kwa majina anaitwa Meshack Elia. Kama tulipokuwepo hapo nyuma kwenye masomo kuhusu kilimo na ufugaji. Leo tuko bonde la Mbarali. Kutokana na masomo yaliyopita watu wengi wameuliza maswali. Sisi tunashindwa kufikisha mahindi mpaka hatua ya mwisho. Lakini jambo ambalo tumelichakata kwa pamoja tukaona kwamba wakulima wengi ni wavivu kufanya usafi kwenye mashamba. Yaani wanaziacha nyasi, baadaye mahindi yanashindwa kukua vizuri kwa sababu ya shamba linavyokuwa. Tutawapa mfano wa shamba lenye nyasi na shamba ambalo halijazongwa sana na nyasi. Hatua za kufanya ni zile zile tunazofundisha. Ni kwamba mkulima, unavyolima shamba, hakikisha shamba lako unalipalilia au unapiga dawa kusudi nyasi zisiwepo kabisa shambani, ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa, uweze ukapata kipato kizuri kinachokuridhisha. Ufanye hivyo kwa kuzingatia shamba lako liwe safi kwa kila kipindi. Dawa za kupalilia unaweza ukapiga kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza utapiga dawa ukitoka tu kuweka mbolea utapiga dawa, lakini awamu ya pili unaliandaa tena shamba lako kwa ajili ya kuvuna, lazima upige dawa. Tunapiga hizi paraquat, lazima upige dawa ili shamba lako unapovuna liwe clean. Lakini manyasi ni adui sana mkubwa wa mahindi. Shamba lako lilikuwa lina manyasi, hata mahindi yako hayawezi yakakua, mwindi wako hauwezi kukua vizuri kama inavyotakiwa. Karibuni sana.